Happy New Week watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha kuhusiana na maandamano ambayo tayari yameanza kushuhudiwa maeneo tofauti hapa nchini Kenya ili kupinga ongezeko la bei ya petroli pamoja na diesel. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi maeneo tofauti, huku wananchi wakiendelea kujitokeza kufunga barabara kuungana na madereva ambao walianzisha maandamano yao asubuhi ya leo, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa uko kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, it's a total shutdown hasa kule jijini Nairobi. Sasa hivi shughuli za usafiri zimetatizika kabisa. Unaona barabara ni safi, hakuna gari hata moja ambalo watazamaji wangu linashuhudiwa sasa hivi, hasa pale Thika Super Highway barabara ni safi. Ukiangalia barabara zingine kubwa, Mombasa Road, kuna msongamano mkubwa wa magari kwa sababu maandamano yameanza kushuhudiwa sasa hivi pale Machakos Junction. Hapo kuna moto mkubwa ambao umewashwa pale, kama tu vile ambavyo nilikuwa nimekuonya hapo awali mtazamaji wangu, kama unajua unatumia Mombasa Road siku ya leo, ujue ya kwamba kutoka jijini Nairobi itakuwa ni vigumu kuingia jijini Nairobi, itakuwa ni vigumu. Na tayari kuna maeneo mengine ambayo tayari maandamano yameanza kushuhudiwa pale along Mombasa Road. Emali kuna maandamano, ukiangalia kule Mariakani kuna maandamano, Mombasa kuna maandamano. Kwa hivyo leo watazamaji wangu, shughuli za usafiri zitakuwa zinatatizika kabisa, na watu sasa hivi wanalazimika hata kutembea na miguu kutoka eneo moja mpaka eneo lingine. Hakuna magari ya uchukuzi sasa hivi pale jijini Nairobi, matatu zimegoma, hata watu wa pikipiki, wewe ukionekana ukijaribu kuingilia ama kupitisha customer kwenye haya maandamano unapigwa na unaambiwa urudi. In short, hakuna usafiri sasa hivi kwenye miji mikuu kule jijini Nairobi, Mombasa, na ukiangalia kule Eldoret, Kisumu, pia kule Kakamega. Watazamaji wangu, habari ambazo tunazipata ni kwamba barabara ni safi. Kule Othaya, Nyeri, maandamano yameanza kushuhudiwa sasa hivi, unaona barabara zimeanza kufungwa. Kwa hivyo it's a total shutdown. Kwa kweli watazamaji wangu, wananchi wameamua enough is enough, na hiki ndio kipindi kumwonyesha William Samoei Ruto wako tayari kukabiliana na yeye kwa mara nyingine. Kuna mifyatuko ya risasi watazamaji wangu na tear gas ambazo zimeanza kushuhudiwa kule jijini Nairobi, huku maofisa wa polisi na wao wakianza kazi yao rasmi kama ilivyo kawaida. Wakati kunashuhudiwa maandamano kama haya, maofisa wa polisi wamekuwa wakitupa vitoa machozi, saa zingine wanapiga risasi ili kuwatawanya ama kudumisha hali ya utulivu na amani, kuwazuia hao waandamanaji wasifike kwenye maeneo ambayo hawafai kufika, kwa sababu tunajua vyema kuna maeneo kule jijini Nairobi ambayo yanawekewa ulinzi na maofisa wa polisi, na kwa hivyo ni lazima kuna some roadblocks ambazo zitakuwa zinawekwa siku ya leo ili kuwazuia hao Wakenya wasije wakafika kwenye hayo maeneo. Na wakati haya maandamano yanaendelea, watazamaji wangu, nao wananchi wako na maoni gani kuhusiana na ongezeko la bei ya mafuta? Kabla sija kuwekea hii video kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi na maeneo mengine tofauti kama vile ambavyo nimekuelezea Kitengela, Kakamega, kule Thika Super Highway, ukienda Githurai ni hivyo hivyo, ukienda kule maeneo ya Nyeri ni hivyo hivyo, kuna maandamano. Embu, barabara pia zimeweza kufungwa. Ningependa kukuomba wewe mtazamaji wangu mahali ulipo sasa hivi uweze kunielezea hali iko namna gani. Gharama ya maisha imeweza kupanda, na kwa mfano siku ya leo wakati kuna maandamano, fare iko the same ama imeweza kupanda maradufu, kwa sababu kuna wengine ambao wanasema kama walikuwa wanatumia 100 sasa hivi wanatumia 300 ama 500 kwa sababu hakuna hata magari, na hata wale ambao wanadhubutu kufanya hivyo wana risk kwa sababu huenda magari yao yakaharibiwa, yakachomwa. Na kwa hivyo wewe kama unataka kupanda gari ni lazima ugharamike. Maeneo ambayo ulipo sasa hivi hali ya usafiri iko namna gani? Bei ya bidhaa imeweza kupanda ama gharama ya maisha iko namna gani mahali ambapo ulipo sasa hivi? Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa maoni na pia uone vile ground ilivyo sasa hivi, huku maandamano ya kupinga bei ya mafuta yakiendelea kupamba moto maeneo tofauti hapa nchini Kenya. Kabla sija kuwekea hii video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Lazima utoe pesa alafu watu wako kazi.
Mawe. Anaweza pigwa kama huyu, hiyo mawe amebeba hiyo yote na haogopi kuirusha. Yaone hii yenye imekuja, hii lazima itarudishwa. Ona venye imetaimiwa. Hii hakuna mahali inaweza enda.
Ona igari na wazungu.
Lazima watoe kitu. Ni wazungu.
Haya, lazima watoe pesa.
Gai.
Kwanza kimeumana.
Maria hivyo wanaongea Kizungu. Imebidi arudi. Isigongwe. Arudi tu na amani. Isigongwe.
Nakwambia leo video zitapostiwa TikTok ni mingi.
Leo huku wetu hivi. Uzuri amerudi. Si ageuke tu.
Shida hata akiwapea pesa kila mtu atataka ni wengi, unaona?
Hey, huyo hawezi pita.
Ya amerudishwa.
Amerudishwa, hawezi pita. Aki yule bado anakwamililia pale. Uzuri amerudi.
Ndio ile basi ya kampuni.
We.
Ile basi ya kampuni.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na kwa kweli wananchi wako na uchungu, wananchi wamekasirishwa na hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu mambo ambayo yanafanyika sasa hivi chini ya utawala wa William Samoei Ruto ni kinyume na mambo ambayo yeye mwenyewe alikuwa amewapromise. Wananchi sio eti wanamchukia William Samoei Ruto, kwa sababu kama kuna rais ambaye alikuwa anapendwa pale mwaka wa 2022 ni William Samoei Ruto, lakini ni yale mambo ambayo yanafanyika sasa hivi ndani ya serikali yake yanawafanya wananchi waone ya kwamba William Samoei Ruto hafai tena na hii serikali haistahili kuchaguliwa tena pale mwaka wa 2027. Wananchi wanazidi kujiunga na muungano wa One Term, ile movement ya One Term ya former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua kujiandaa kumng'atua William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027, kwa sababu kulingana na vile gharama ya maisha inaendelea kupanda, ni kama sasa vitu vingine mwananchi wa kawaida atakuwa hawezi kuvi afford, ataishi bila. Unaona chakula ikipanda, kuna vitu vingine ambavyo kama elimu pia zitaweza kupanda. Ukienda kufanya huduma yoyote, usafiri, bei imepanda. So unaona bei ya mafuta ikiguzwa tu hivi inaathiri kila kitu ambacho kinamhusu mwananchi wa kawaida. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi msiende mbali kwa sababu niko na mengi ripoti ambazo nazidi kuwakusanyia kutoka maeneo tofauti kuhusiana na haya maandamano ya siku ya leo. Lakini mpaka sasa hivi kama vile ambavyo nimewaelezea tayari, kuna maeneo tofauti ambako barabara zimefungwa, matairi bonfire zimewashwa barabarani na kuwazuia hata wananchi hawawezi wakapitia kwenye baadhi ya barabara, lakini magari sasa hivi ndiyo yapo taabani. Ukijaribu wewe unapigwa mawe, unarudishwa na lolote linaweza kutokea gari lako. Kwa hivyo watazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa mabaya na tuombe Mungu ya kwamba ni maandamano ambayo yatazidi kufanyika kwa njia ambayo ni ya amani. Ingawaje yameanza na fujo na ghasia, lakini tuombe Mungu ya kwamba mambo yataisha vizuri jioni na serikali hatimaye itaweza kuwasikiza wananchi na kuangalia hii bei ya mafuta kama wanaweza karabati kidogo, watoe mahali ambapo walipandisha, wateremshe kidogo. Kwa sababu watazamaji wangu, hii bei ya mafuta imepanda na zaidi ya shilingi 70 chini ya miezi miwili. Kumbukeni mwezi uliopita tarehe 14 bei ya mafuta ilikuwa imepandishwa na shilingi 40, alafu ikateremshwa na shilingi 10. Hiyo inamaanisha kwamba bado bei ya mafuta ilikuwa imeongezwa na shilingi 30. Unaona huu mwezi imeongezwa tena na shilingi 40. So unaona in 2 months bei ya mafuta imeongezwa na shilingi 70. Ni jambo ambalo kwa kweli limekuja kumuumiza na kumwathiri mwananchi wa kawaida. Kabla sijapoteza muda wangu, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.